Babake. Umeelewa? Babake muuni sana. Eh? Babake nini? Muuni sana. Sawa eh? Eh? Out now. Out now. Out now. Evil spirit now in the blood of Jesus. I command to leave her now. Leave her. Leave her. Mungu amekuweka huru, sawa eh? Free, sawa eh? Ya, unafanya kazi kwa kujitegemea mwenyewe. Eh? Eh? Unahangaika huko na kule kutafuta hela riziki ya kulisha watoto. Eh? Eh? Unakaa nao wao? Umepanga? Unakaa nani?
Nimepewa tu nyumba ya mtu, nimepewa bure.
Unakaa bure? Umepewa nyumba nini?
Kuna nyumba nimepewa chumba, kwenye nyumba ya kukodi nimepewa chumba naishi bure.
Okay. Lakini una shida kwa chakula tupale watoto sana, unapata shida sana. Eh? Okay, Mungu anakupenda. Nani Paulo? Kaite pale kifurushi cha mchele kimoja, cha unga kimoja, cha maharage kimoja, ndoo ya mafuta lete hapa. Lete sukari, lete chumvi, bring here. Sawa eh? God loves you. Jesus loves you so much. Anakupenda, anakupenda. Don't worry, anakupenda Yesu, anakupenda. God loves you so much, eh? Fanyeni haraka. Sawa eh? Subiri hapa, Mungu anakupenda.
Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Loves you so much, eh? Mungu anakupenda eh? Anakufahamu, sawa eh? Yes, he is a provider. Yeye ndiye anaweza kutunza. Kwa hiyo usiangalie situation uliyokuwa nayo. Sawa eh? Kwa hiyo Mungu anakupenda sana. So take this for you, sawa eh?
Asante baba.
Yes. Huo ni unga,
Asante baba.
mchele, sugar. Mama, chakula hichi eh? Mungu anakupenda, huo ni unga. Huo mchele, sawa eh? Take this. Sawa, hii sabuni. Naomba ndoo ya sabuni ya unga pia. Haya ni marage, sawa? Yes. Love you so much. Sawa eh? Mungu anawapenda eh?
Amina.
Sio mimi niliyefanya, ni Kristo kafanya kwa ajili yenu, sawa eh? Kwa mwanadamu hana uwezo kutenda tendo jema, sawa?
Ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo muendelee kumtumainia Kristo, anawafahamu. Kwa sababu mwanadamu wa mwili wa damu na nyama hana uwezo wa kufanya kitu kama hichi.
Ndiyo. Ndiyo.
Umeelewa eh? Ila Kristo anapokuwa ndani ya mwanadamu anaweza kufanya kitu kama hichi hapa. Sawa? Kwa hiyo msimwache Mungu kwenye maisha yenu na msinungunike, sawa?
Ndiyo.
Umeelewa eh? Kwa maana Mungu anajua kama hivi mnavihangaikia pia. Ndio maana anataka nini? Anawapa. Umeelewa eh?
Amina.
Yes, kwa msivihangaikie.
Ndiyo.
Umeelewa eh? Mtukuze Mungu kila wakati.
Ndiyo.
Kwa sababu uhai wa mwanadamu ni bora kuliko vitu vya ulimwenguni.
Ndiyo.
Sawa eh? Kwa mshike Mungu unayemwamini, sawa eh?
Amina.
Okay. Atakuja mtu atawapeleka kama uona kwa wapi?
Asante, nashukuru. Nakuja
Mimi nile pale. Okay, sawa. Nadhani kama mna gari, nadhani mtawapeleka kwenye gari yako. Na unakaa wapi?
Nakaa maeneo ya
Wapi?
kama ukienda mpaka hapo kwenye geti la jeshi, alafu nakata kona hapo kwenye mnara, shika shika kidogo hapo.
Ah, okay. Okay. It's okay, utasubiri hapa waje watakusaidia kupeleka kule, sawa?
Asante.
Hii vingine kuna gari iko kule imefungwa. Okay, sawa basi nyinyi kuna Agape, beni vitu mpelekeni dada kule. Sawa, Mungu anakupenda eh?
Amina.
Haya, sawa, tunze watoto. Haya.
Ndiyo baba.